Ahmed, vipi bwana, mipango ya mnyama bwana, mara anatajwa Soa, mara sijui ya Zaidi, mara sijui nani nani, watu mpaka watu wanajiuliza sisi tunasajili nani?
Nafikiri mwaka huu ndio tumehusishwa na wachezaji wengi zaidi. Sijajua ni kwa sababu ya kumaliza ligi bila ubingwa, kwa hiyo kila mtu anahisi tunahitaji kumsajili kila mtu. Na mtu anahisi Simba atasajili wachezaji wengi kwa sababu amemaliza ligi bila ubingwa. Tetesi zimekuwa nyingi sana mpaka wakati mwingine wanachanganyikiwa. Kwa sababu unakuta jina la mchezaji ambaye hata hamumjui, lakini unaambiwa anazungumza na Simba, amemalizana na Simba, mara Simba akapokonywa. Yani kama mchezo wa kombolela hivi inakuwa, yani kidalipo. Sasa ukweli ni kwamba sisi tunao wasajili tunawajua. Na hapa ningependa kuzungumza na wanasimba. Wengi wamekuwa na hofu. Yani kwa siku mimi si chini ya simu 10 napokea. Hizo ndizo ambazo napokea. Nazo zikaushia ni nyingi zaidi. Ambapo mtu anauliza, hivi klabu yangu inakwenda wapi? Mbona wachezaji mnawaaga tu? Atacheza nani mwakani? Kila mtu amekuwa na hiyo hofu. Na hofu ni kwa sababu hawaoni maingizo mapya. Mtu anataka ukikata mti unapanda mti. Ukitoa thank you kesho yake unatoa welcome. Lakini imekuwa ni tofauti. Ni mfululizo tu wa kwa heri, kwa heri, kwa heri, watu inawachanganya. Lakini ukimya wa kutotambulisha haimaanishi kwamba kazi chini haiendelei. Chini ama ndani mipango inaendelea, usajili unaendelea. Jana tumesajili wachezaji wawili.
Siku moja.
Jana, yes, wachezaji wawili. Niliwahi kusema siku moja kwamba viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili ya kukamilisha mipango ya usajili. Kwa hiyo jana tumefanikiwa kusecure saini mbili za wachezaji. Leo kuna mchezaji mmoja vile vile tunamalizana naye. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tumetengeneza mfumo wetu sisi wa kimawasiliano, na huo ni lazima kila mwana Simba auheshimu na kila mwanahabari aufuate, ya kwamba muda wetu ukifika sasa ndio tutaanza kutoa utambulisho wa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Iko siku tutaachia video clip inayoonyesha mwenendo wa usajili wetu msimu huu. Tukiachia hiyo video clip, basi ndio kipenga kimepulizwa kwa ajili ya kuanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaacha watu wapate hamu, watu wajiulize maswali, wengine wapambane na wengine watuone hatusajili.